Ninapozungumzia nguvu halisi, mpaka unapata maono ya kufanya hicho kitu, kuna taarifa unazipata kutoka kwenye kipawa ulichokibeba ambacho zinakujulisha kuna neema umeibeba, lakini hicho unachokifanya, nataka nikwambie, shetani anahakikisha kisiwe halisi, kiwe kopi yake. Ndio maana nikafundisha kwa habari ya Petro, akawa anavua samaki, akawa nje ya kipawa chake. Amen. Lakini akawa anafanya kitu kinachofanania na kipawa chake. Nikafundisha kwa habari ya Musa, akawa anachunga kondoo, akawa anafanya kitu kinachofanania. Yaani kumbe shetani alichokifanya ni kwamba aligundua kwamba Musa ana kipawa fulani, akagundua kwamba Petro ana kipawa fulani, lakini alichokifanya akahakikisha kwamba anamtoa, si kwamba anamtoa kabisa, ila afanye kile kile ambacho alichokuwa anatakiwa kufanya, anafanya feki yake, sio kile original ambacho kilichoko ndani, kwa sababu ili ufanye kilicho original ama kilicho sahihi, andika neno moja hapo ambalo tutalitumia kwenye maombi ya siku ya leo. Andika kwamba tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa neno lingine, tunahitaji nguvu mpya. Hapo ulipo na mambo unayopitia na changamoto unazoziona, unahitaji nguvu mpya. Amen. Ambayo ikutoe hapo ikupeleke unapotaka ama unapopaona. Maisha yako yanahitaji hii nguvu mpya. Na hii nguvu, kwa nini nasema kwamba ni nguvu mpya? Unajua nguvu za Mungu ni nguvu mpya kila siku. Si anasema rehema za Mungu ni mpya kila siku. Amen. Nguvu za Mungu zikiwa ndani yako ni mpya kila siku. Na nguvu za Mungu zikiwa ndani yako huwa haziishiwi mipango, ila nguvu za shetani zikiwa ndani yako huwa zinaishiwa mipango. Ndio maana mtu anayemtegemea Mungu katika maisha yake hajawahi kuishi maisha ya kutokuona njia. Yaani kafika hatua asione mahali pa kuelekea. Anapozungukwa na mambo magumu, anapozungukwa na mambo mazito, yeye huwa anaona njia. Amen. Ndio maana Mungu anasema nitafanya njia jangwani. Kwa watu wa aina gani? Hawa ni watu ambao wanaishi hiyo nguvu ya Mungu. Ni kwamba yanapokuja mambo ya kukatisha tamaa, wao lazima waone njia. Angalia wana wa Israeli walifika katika bahari ya Shamu, njia ikawa haipo, lakini kulikuwa kuna njia kwa sababu walimbeba Mungu. Amen. Inafika wakati unapata maradhi, unapata magonjwa, lakini kwa sababu unamtumikia Mungu, ugonjwa huo huo ambao umeua wengi, lakini wewe umepona. Amen. Changamoto hiyo hiyo ambayo watu wengi na waharibu, lakini wewe umevuka. Amen. Unaweza ukajiuliza kwa nini uko hapa? Kwa nini maisha yako yanaendelea? Jaribu kuangalia changamoto ambazo wewe umewahi kupitia. Kuna watu walipitia wakafa. Vita ambavyo wewe unapigwa, mashetani ambao wanakujia. Yaani kuna mtu akitumiwa kajini makata tu kesho hayupo. Akitumiwa tu kasubiani, amen, kesho hayupo. Wewe wametuma mpaka mtoa roho, amen. Lakini maisha bado yanafanyaje? Yanaendelea. Ni kitu gani kinasababisha kila mizimu inayotumwa juu yako haifanikiwi? Na mpaka inafika wakati unasema kwamba hatufanikiwi. Kwa sababu gani? Unajua jinsi ya kutembea na nguvu mpya. Na siri hii aliwahi kuijua mtu mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Musa. Na nilipokuwa na tafakari kuhusiana na habari ya Musa, nikajiuliza sana, Musa ilifikia hatua kumwomba Mungu neno hili ambalo sijawahi kuona mtu yeyote anaomba katika Biblia. Akamwambia Mungu, tunaomba hapa mahali usitutoe. Amen. Na sisi hatutakubali kwenda wapi? Yaani kwanza sikiliza anavyosema, anasema usitutoe, usiruhusu tuondoke, jambo la kwanza. Jambo la pili, na sisi hatutaondoka. Amen. Usipokwenda nasi, usipotuambia katika safari hii upo na sisi. Amen. Unajua Musa alikuwa na ufahamu mkubwa sana ambao sisi leo tunapaswa kuwa nao. Katika maisha yako kuna vitu unafanya unahitaji kusikia sauti ya Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hayo maisha yako unatakiwa kusikia Mungu yuko pamoja na wewe. Muombe sana Mungu mpaka ifikie hatua akuambie katika hili niko pamoja na nani? Na wewe. Amen. Kuna vitu Huwa napitiaga, ni vigumu sana. Kuna wakati mwingine mpaka najiuliza, ukisikiliza kelele za wachungaji wanakuambia Mungu hayuko na wewe katika hilo. Watu wanaomjua Roho, wenye maono sasa wakija wanakutabiria vitu vya ajabu mpaka uelewi. Lakini mimi nikiingia kwenye maombi yangu nasikia nipo na wewe, usiogope. Amen. Nipo na wewe, usifanyaje? Usiogope. Ninavyozidi kutembea na ile sauti ndivyo inavyozidi kunipa matokeo. Ndio maana hutakiwi kutegemea sauti za wanadamu. Ifike hatua kuna vitu usikubali kufanya kama Mungu hajasema. Amen. Kuna vitu usikubali kufanya, omba mpaka aseme. Yaani omba mpaka aseme. Kama Musa anasema hapa hatutoki. Ndio maana hatutoki hapa mpaka useme. Yaani kama ni biashara Mungu hatufanyi mpaka useme. Amen. Kwa sababu tukianguka huko mbele tutakudai. Tukipata matatizo huko mbele tutakuuliza. Amen. Kuna mtu anaweza kaingia kwenye ombi akasema kwamba Mungu siolewi mpaka useme kwamba kuna amani. Na kiu ya kuolewa ni kubwa, utakubali kumsubiri Mungu aseme? Na vipi kama akili yako muda wote inawaza kwamba ndo tayari upo kwenye ile ndoa? Mungu akisema si utahisi ni akili. Mungu akisema utamwelewa, akili yako itasema, sema ila Mungu ameniambia. Juu kwamba maandiko matakatifu yanasema hivi, wakati mwingine mawazo mengi sana ndani yako yanatengeneza ndoto. Inaweza yakakuotesha yakakwambia wewe nenda, kumbe ni akili yako inakwambia na shetani anafanyaje? Naye anakuambia. Kuna wakati mwingine ukisikia sauti, piga magoti tena, mwambie ni wewe umesema. Amen. Sauti ya Mungu inapimwa kwenye maandiko. Unaangalia Biblia. Hii ndoto niliyoota inafanana na maandiko gani? Ukitaka kuijua ndoto iliyoota kuwa ni ya kweli, ifananishe kwenye maandiko. Ni kwamba hii ndoto inafanana na maandiko gani katika Biblia? Amen. Kwa hiyo Musa akasema hatutoki mahali hapa Mungu usiposema. Tafsiri yake ni nini? Musa aligundua ya kwamba ili aweze kufanikiwa na kushinda kuna nguvu anahitaji katika maisha yake. Na sasa hili ni jambo ambalo natamani sana mtu aliyeokoka, anayemtegemea Mungu asitembee na Mungu kimazoea. Amen. Hata kama Mungu anazungumza vitu vingi sana ndani yako, isifike wakati usitembee na Mungu kama jamaa yako. Amen. Jaribu sana kukaa chini kutafakari kwamba sawa niko na Mungu, lakini kile kitu ninachokifanya usiseme anajua, hili anajua, mwambie. Mwambie. Usichomwambia ni cha kwako. Amen. Na hicho kitakuwa mlango mbaya sana. Sasa tunahitaji
Nguvu mpya, tunahitaji kuhamishwa, tunahitaji kuhamishwa.
kuhamishwa. Maandiko yanasema nanyi mmehamishwa na nguvu za Mungu. Amen. Tunahitaji kuhamishwa kutoka hapa tulipo kupelekwa katika eneo lingine. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Kuna nguvu halisi katika kile ambacho ninachokifanya. Yohana 15 mstari wa 7. Naomba tusome ile andiko.
Inasema, ninyi mkikaa ndani yangu
Inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote,
ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Amen. Mahali hapa andika kwamba kuna maneno matatu. Hapa mahali kuna maneno matatu. Hapa tunataka kuona mtu anakaa kwenye nafasi yake. Hapa mahali kuna maneno matatu. Neno la kwanza, andika kwamba mkikaa ndani yangu. Neno la kwanza, mkikaa ndani yangu. Neno la pili, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Neno la tatu linahusisha unachokifanya. Linasema ombeni lolote. Neno la tatu linahusisha unachokifanya. Anasema ombeni lolote. Sasa hili andika hili uweze kuzicontrol au kuzimanage baraka zinazotenda kazi ndani yako, ama uweze kuona matokeo ya vitu ambavyo Mungu wa mbinguni amekuumbia ndani yako. Hapa kuna masharti haya mawili.
Kwa sababu hilo ombi la tatu ndio limebeba kucontrol vitu, lakini hayo mawili ndio yamebeba kufunua vitu vilivyoko ndani. Hayo mawili yamebeba kufunua vitu vilivyoko ndani yako. Anasema mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Amen. Andika kwamba yeyote anayeomba kwa Mungu ili ajibiwe ni lazima atafute hizi sifa mbili. Yeyote anayemwomba Mungu ili ajibiwe ni lazima azitafute hizi sifa mbili: kukaa ndani ya Yesu, maneno ya Yesu yakae ndani yake. Ikiwa mtu huyu ndani yake hayataweza kukaa maneno ya Mungu, amen, ndani yake hayataweza kukaa maneno ya Mungu, au kuna maneno yakikaa ndani yake kinyume na maneno ya Mungu. Kuna kitu hapa nataka nikwambie. Andika kwamba kile kinachokaa ndani yako ndicho kinacholeta uzao kwa kila unachokiomba. Kile kinachokaaga ndani yako sana kila siku, kila siku, kama ni hasira zinakaaga, zitakupa matokeo. Kama ni chuki, kama ni umbea unakaaga, utakupa matokeo. Kama ni kutokusamehe. Ndio maana Mungu anasema msikae na hasira, msikae na chuki, msikae na vitu katika mioyo yenu, kwa sababu hivi vitu vitawaleteeni matokeo mabaya katika vitu mnavyovitafuta. Kwa hiyo baraka ndani yako hili ziwe baraka, lazima utafute sana kuhakikisha kwamba ndani yangu kinakaa kile kitakacholeta uzao wa baraka ni maneno ya Kristo. Amen. Lakini kama utahifadhi mambo mengine, mpendwa, hakuna namna, lazima uzae nyoka. Amen. Na lazima uzae uharibifu. Amen. Andika. Kilichosababisha Petro asiwe na matokeo sahihi wakati anavua samaki na amwambie Yesu Kristo ya kwamba nimefanya kazi za kuchosha, ni kwa sababu ndani yake hayajawahi kukaa maneno ya Kristo na ndani yake hajawahi kukaa Kristo. Kwa hiyo kila alichokuwa nakifanya kikawa kinampa matokeo mabaya. Akajikuta kila kitu anachokiishi kinampa majuto. Kitu ambacho Petro alikuwa akijui, alikuwa hachunguzi kutazama ni vitu vya namna gani vinakaa ndani yake. Uchawi wa kwanza, andika, ni maneno na mambo unayoyatanguliza kwenye moyo wako, vitu unavyovihifadhi katika moyo wako. Huo ndio uchawi wa kwanza. Kama utang'ang'ania kukaa kwenye asili za humu duniani, kama utang'ang'ania kukaa kwenye mambo ya asili za humu duniani, chochote unachokifanya jifunze kuchunguza kina muunganiko gani na Mungu. Kwa sababu kama utakaa kwenye vitu ambavyo asili yake ni humu duniani, nataka nikwambie kwamba havitaruhusu wewe uwe na matokeo. Alafu na asili ya dunia, andika kwamba inaficha uhalisia wako, yani matokeo yako halisi, mpaka unazeeka ujijui na ufahamu kinachoendelea katika maisha yako, na uwezi kukiishi kitu ambacho Mungu amekuumbia. Kwa sababu gani? Ya mambo uliyoyachagua kuyaishi ndani yako. Hebu nisomee katika kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa 22. Kitabu cha Isaya 42. Kwa maisha ya mtu yanafichwa, maisha yako yanafichwa. Yaani shetani anaficha yale maisha yako halisi, baraka zako, huduma yako, nguvu zako za kiroho, matokeo yako halisi anaficha kwa sababu tu ndani yako hayakaagi maneno ya Kristo. Ndani hayakaagi. Ndani yanakaaga mambo ya watu. Ndani zinakaa historia nyingi, mambo mengi, lakini hujawahi kuwa na muda. Ngoja nikwambie kitu hapa, kumbe kuombewa tu haiwezi kukusaidia. Kupakwa mafuta haiwezi kukusaidia. Kuna siri inatafutwa hapa, maneno ya Kristo yakae. Sasa ikiwa Mungu anasema maneno yake yakae ndani yako, naomba nikwambie pia shetani pia naye anajua namna ya kuhakikisha kwamba hayo maneno ya Kristo yakae ndani yako. Ndio.
Ndio maana anakuchokoza na kutukana, anakuinulia watu, marafiki, watu wanakusaliti kwa sababu unajua haya tukimjaribu na haya hawezi kuendelea kuyatunza maneno ya Kristo. Kwa hiyo wewe unafurahia kuona unavyojibizana na mwenzako vibaya, kumbe wenzako wanakuharibia nyota yako. Unaona kujibizana na mtu, kuwekeana kisasi na mtu ni furaha, kumbe wenzako wanatumia nafasi hiyo kuharibu maisha yako. Ngoja nikwambie, andika kitu kingine hapo kabla tujasoma, ni kwamba kile unachokithibitisha ndani yako ama unachokiruhusu kiendelee katika moyo wako ni mlango. Kile unachokithibitisha katika moyo wako na kukiruhusu kiendelee kuongea muda mrefu ndani yako ni mlango. Kwa hiyo haijalishi Mungu amekubariki leo, unaweza ukaondoa hizo baraka kwa sababu utakaribisha wizi. Maandiko yanasema mwizi haji ili aibe tu na kukuacha, bali anakuja kuiba na kuharibu. Kile unakikaribisha ndio lango la kuibiwa. Kile unakikaribisha ndio lango la kuharibiwa. Ndio maana maandiko yanasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu, na mpumbavu hajijui, hajitambui, hajali maisha yake ya baadaye, haijui kuitazama kesho, wala haelewi. Kwa mpumbavu ni miongoni mwa watu ambao hawajui vitu ambavyo wanapasa kuweka vifuani mwao, lakini anayejua hata ruhusu hii hasira ikae ndani yake. Wakati maandiko yanasema kwamba hasira isikae ndani yako kwa muda mrefu. Amen. Nikajiuliza kwamba Mungu anasema haya kwa sababu gani? Nikagundua kwamba Mungu anasema haya kwa usalama wangu mimi, ili vile vitu vya kiroho vilindwe, au malaika wenye nguvu waje kuvilinda. Havilindwi tu kwa sababu naomba, ila vinalindwa kwa sababu ninajua vitu vya kuweka moyoni. Amen. Ninajua vitu vya kuweka. Katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema
Ikiwa lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye,
Kwa mawindo wala hapana aokoaye.
wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Andika hivi, nini kilichotekwa kwa hawa watu? Mba Yesu anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Andika nini kilichotekwa kwa hawa watu? Nini kilichotekwa kwa hawa watu? Kilichotekwa, andika kwamba kilichotekwa sio wewe unayeongea na mimi. Anasema watu hawa wametekwa, alafu anasema wameibiwa. Amen. Kilichotekwa sio wewe kutekwa, sio wewe ndio umetekwa ambaye nakuona hapa. Kuna mtu akikwambia umetekwa hata uelewi. Amen. Na huwezi kuamini. Anasema watu hawa ni watu, alafu tena ni hawa, alafu tena tunawaona, alafu pia tunawajua na tunawafahamu na tunaweza kuwasalimia, lakini wametekwa. Amen. Tunaweza tukazungumza nao, lakini wamefanyaje? Wametekwa. Amen. Umekufanyia usaliti siku moja? Umekusalitiwa? Umekuibiwa? Eh? Umekufanyia ujanja na mtu? Sasa hebu nikwambie kitu kimoja, kwamba kinachosababisha mtu yoyote asiyo mwaminifu katika maisha yako, hofu ya kuto kutenda kwa uaminifu kwako inatokana na yeye kutekwa. Ametekwa. Kilichotekwa ni nini? Kimetekwa kile ambacho anatakiwa kitendee kwa usahihi. Ile nguvu yake ya ndani inayoweza kumpa matokeo mazuri ndio imetekwa. Na narudia tena, andika vizuri. Nguvu inayoweza kukupatia matokeo unayeyataka, hiyo ndio imechukuliwa, imetekwa hiyo. Kama ni soda, basi wamekunywa soda yote, alafu wameweka kopo hapa, tunadhani ndani kuna soda. Tukifungua ndani tunakutana na oil. Ndio watu jinsi walivyo. Unadhani kuwa ni binadamu. Ubinadamu wenyewe ushaondolewa kitambo, haupo. Lakini watu hawa ni watu waliotekwa na kuibiwa. Alafu anasema hapana asemaye rudisha. Sasa sikiliza, neno anasema hapana asemaye rudisha. Unaposikia hapana asemaye rudisha, maanake hawawezi kujitoa kwenye ule umateka ambao shetani amewaweka, na ni ngumu sana kuwatoa. Na si kuwatoa kwake kwenye hii design ya maombi kwamba tunavunja vifungo, tunaharibu. Walikosea hapa juu. Maneno ya Kristo hayakukaa ndani yao, hapo ndo walitekwa hapa. Wala Kristo hakukaa ndani yao, walitekwa hapa, wakawa na matokeo mabaya. Vile vilivyo halisi vinavyoweza kumpendeza Mungu katika mioyo yao vikabebwa, vinafanya kazi ya kumpendeza shetani. Amen. Andika kwamba kinachomsukuma mtu afanye dhambi sio nguvu yake halisi. Kinachomsukuma mtu afanye dhambi sio nguvu ambayo iliumbiwa na Mungu, basi yale ni matokeo ya kutekwa. Kinachomsukuma mtu afanye dhambi ni matokeo ya kutekwa. Kinachomsukuma mtu afanye apende uovu. Sasa kile kifungo kinamcontrol yule mtu kuyaishi matendo maovu. Kile kifungo kinamcontrol yule mtu kuyaishi matendo maovu, kinamcontrol yule mtu kutokuwa mwaminifu. Hapo usisubiri mpaka anguke mapepo. Amen. Nisema kwamba ana mapepo mpaka anguke. Kuna mtu ukichunguza tabia yake tu, huyu si mwenzako. Amen. Tayari ndani yake inaishi nguvu nyingine. Haiwezekani ndani yako ukaonekana. Maandiko yanasema hivi, nilikupanda ukawa mzabibu unaofaa sana. Umebadilikaje? Umebadilishwa na mitazamo ya dunia, alafu adui ameiba kile kilichokuwa halisi, kisikupe faida wewe na kisimpe faida Mungu, alafu maisha yako yanabaki kwenye shida kubwa sana. Ukisoma mstari wa 23, mstari wa 23,
Na ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo?
ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake aweze kuyasikia haya?
Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Mstari wa 24. Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtoa Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake.
Amen. Neno la Mungu lilipomjilia Petro ili Petro akae kwenye asili yake, andika ya kwamba kitu ambacho Petro alikikiri ni cha ajabu sana. Alisema ya kwamba nimefanya kazi za kutaabisha, yani hakutaka suluhu ile ambaye alikuwa anaisikia. Kumbe adui akikuteka pia anakuzuia kuipokea neema. Neema iko mbele yake, inabidi ibadilishe maisha yake. Petro anaiambia neema, mimi nimechoka. Yaani neema yenyewe anaiambia nimechoka. Kwa Mungu hakumkatia tamaa. Mungu angekubaliana na jibu la Petro, maanake asingesaidiwa. Akasema nimechoka, akabembelezwa, akaambiwa nenda kilindini. Amen. Songa mbele. Tajifunza kitu kikubwa sana hapo kwenye kwenda kilindini hapo. Akaambiwa songa mbele. Petro anang'ang'ania ile asili inayemchosha. Hata Musa anang'ang'ania ile asili ambayo inampa matokeo mabaya. Hata sisi leo Mungu anapotaka tutoke hapa tulipo, tumeshakatishwa tamaa kuhusu Mungu kwa sababu tunawajua waganga wengi sana. Mungu anapokuambia umwamini, unaiangalia ile asili yako. Unaiangalia ile asili yako. Andika mashimo ambayo katika kitabu cha Isaya yanazungumziwa hapa. Anasema wamenaswa katika mashimo. Mashimo hayo ambayo anazungumzia ni ukiri dhaifu ambao watu wanao katika mioyo yao wanapomsogelea Mungu. Bado wanaikiri ile hali yao ambayo ilikuwa ikiwatesa. Hawakubali kuingia kwenye maisha ya pili ambayo Mungu amewaandalia. Ndio maana anasema ni nani atakayetega sikio ile siku? Anasema ni nani atakayetega sikio? Kumbe adui atakuzuia kutega sikio wakati Yesu anakuja kusikiliza, kwa sababu muda wote atakuwa anakushuhudia yale mambo ambayo yanakuchosha, yale yale ambayo yalikuchosha kwenye ile asili ya kwanza. Adui hataki uhame uende kwenye asili ya pili ambayo sasa imebeba baraka zako. Kumbe adui kitu ambacho anachokifanya, nataka uandike pia, wakati anapoyakamata maisha yako, anahakikisha anakukatisha tamaa kwa habari ya kitu kinachoitwa mabadiliko ya wokovu.
Yaani hawezi kuiona picha ya maisha ya milele, maisha ya baadaye, ila anakutazamia kuiona kesho. Nitaishije? Nitakuwa na hela kiasi gani? Nitakuwa na gari? Nitakuwa na nyumba? Anakutazamisha hivyo, nyumba, gari, fedha, anakutazamisha. Ukivikosa unakata tamaa. Uwezo wa mwanadamu unaishia kutazama nyumba, unaishia kutazama gari, unaishia kutazama fedha. Hauwezi kutazama maisha ya baadaye, kitu kinachoitwa uzima wa milele. Ndio maana watu hawatoki kwenye dhambi kwa sababu macho yao haijawahi kutazama uzima wa milele. Wanachokitazama ni vitu vinavyoharibika leo, kesho nitaishije, nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba. Akivikosa anatamani kufa, lakini hajawahi kutamani kufa kwa sababu ameukosa uzima wa milele. Jamani, tunasikilizana vizuri? Hii asili ni mbaya sana. Wakati adui anapoileta ndani yako, anatumia muda wake kukufundisha vitu vingi vya ajabu. Sikiza nikwambie, ili uweze kuwa na matumaini, hauwezi kuwa na matumaini katika mwili huo ulionao na katika akili hizo ulizonazo. Inabidi kwanza tuibomoe hiyo asili inayopenda mali na fedha. Amen. Na ife hiyo asili. Alafu ikifa hiyo asili inayopenda mali na fedha, tulete asili ya pili. Hii asili ya pili ikiingia ndani yako ndio imebeba macho ya kutazamia uzima wa milele. Kamwe nataka nikuambie, mwili haujawahi kutamani kitu kinachoitwa uzima wa milele. Yaani ukikaa nao ukizungumzia habari za uzima wa milele, yaani unakushangaa. Unazungumzia habari za uzima milele mbinguni, nani ataenda? Mimi. Yaani kwanza hauelewi habari ya uzima milele. Uambie mali utaelewa. Amen. Uambie vitu vya humu duniani. Amen. Kuonekana kwa watu, kuonekana kuwa maarufu, mwili utakuelewa. Lakini mwili huwezi ukausemesha habari ya uzima milele ukakuelewa. Hata dakika moja hutakuelewa. Maana mfano siku moja mtumishi wa Mungu tuje hapa tuanze kuhubiri masomo ya kufa hapa. Kama kuna tutakaa nao hapa. Utashangaa tu masomo ya kufa tuyataki hapa. Watu wanakula kona. Subiri somo likiisha wanakuja kuendelea na ibada. Natuhubiria masomo ya kufa. Sisi nataka masomo ya kuishi. Ndio maana kuna kanisa fulani hivi nilikujaga na ufunuo fulani asili lilijaza watu. Kama kuna mtu anikumbuka hilo kanisa lilikuja na study moja hivi likasema watu hawafi watapaa. Aisee, watu waliipenda hiyo. Watu hawafi watafanyaje? Watapaa. Bwana amenituma niwaambieni ya kwamba mtapaa na miili yenu. Nilichokuwa nahubiri kama unakumbuka. Amen. Mtapaa na nini? Yaani utaota mbawa alafu na akasema yeye akaja na ufunuo. Nataka nikwambie watu walimwamini yule jamaa. Watu walimwamini kweli kweli. Umenielewa? Hata mimi nilivyowasikiliza kidogo ni kama wakanivutavuta hivi. Nikawasikiliza, Mungu akaniambia wewe huko utapotea huko. Sasa Mungu alichokifanya akashughulika kwanza na aliyeleta huo ufunuo kwamba tutapaa, akafa yeye. Alafu akupaa wala nini, akazikwa kwenye jeneza. Amen. Sasa waliobaki huko sio waliendelee kuamini. Umeelewa? Hawakuendelea kuamini. Ndio sasa unatakiwa kuelewa kwamba asili ya mwili huu imebeba udanganyifu mkubwa sana kuliko vile ambavyo unavyofikiria. Na asili ya mwili huu ina uwezo mkubwa sana wa kumzuilia roho asikutane na Mungu. Yaani hata kama unaijua Biblia kiasi gani, hii asili ya mwili sio kitu cha mchezo. Mimi nilivyochunguza habari za Musa nikagundua kwamba yaani Musa alifanya kazi, Mungu alifanya kazi kubwa sana kuzungumza na Musa kwa habari ya kutoa ile asili. Yaani Musa alikataa, ukimsikiliza vizuri. Yeremia alikataa, Isaya naye pia alikataa. Yaani hakuna nabii alikubali kutoka kwenye asili ya mwili. Angalia Musa anavyoitetea ile asili kwa nguvu zote, mpaka anamwambia Mungu, mimi sijui kuzungumza, ili aachiwe hiyo asili. Amen. Angalia Yeremia tena anamwambia Mungu, mimi ni mtoto. Alafu ushangae ni kijana ambaye ana ndevu kama mimi. Lakini anamwambia Mungu, mimi ni nani? Siwezi, siwezi. Unaona mwili jinsi ambavyo unavyomhubiria mtu, hauwezi ukakubali umtii Mungu hata dakika moja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kutoka kwenye mbegu ya mwili Kuingia kwenye mbegu ya roho, aisee, ni mtihani mkubwa sana. Hapo ndipo mapepo yote yanacheza hapo, majini yote yanabaki hapo, mashetani yote. Okoka unavyojua wewe, saa funga, ila wao watahakikisha kwenye hasili uchomoki. Ombewa, paka mafuta, kila kitu fanyiwa, lala kanisani, watadili na asili yako hapo, hawachomoki. Omba, nena kwa lugha, jaa Roho Mtakatifu, watadili na wewe kwenye eneo la asili ya vitu vya humu duniani. Hapo lazima wakunase. Ndio ukaelewa kwa nini Mungu alimwambia Musa, Baba, tusipoenda na wewe huko mbele ya kueleweki. Amen. Tusipokwenda na wewe huko mbele ya kuendeki. Tunaweza tukatoka vizuri tu tukazani kuwa tuko na Mungu, alafu tukakutana na asili mbele hapo. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka vizuri tu, wanaelekea Kanani, wanajua tunaenda Kanani. Kanani hawakujua kuna asili. Wakakutana na asili njiani, wakamtukana mpaka Musa mwenyewe. Hiyo ni asili. Wakakumbuka matango, hiyo ni nini? Asili. Amen. Tena akamwambia kabisa kule Misri tulikuwa tunashiba. Mungu mbona amewapa hivi? Hatuelewi hivyo. Vile ndio vitamu, vitu vya asili ni vizuri, tunataka vile. Sasa sikiliza, soma katika kitabu cha Luka 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Nataka tuangalie kitu hapa. Kuna kitu Mungu anazungumza na Petro. Yesu anazungumza na Petro wakati wanazungumza kwa habari ya Petro alivyokuwa anaelezea namna ambavyo anachoshwa na zile kazi, huku Petro anakataa kijanja kufanya kazi za Yesu ambazo sasa zinaenda kumpa matokeo mazuri. Luka 5:3 mpaka 6.
Akaingia katika chombo.
Naomba usikize maneno vizuri sana. Anasema akaingia katika chombo.
Kimoja ndicho chake Simoni. Akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani.
Akataka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Sasa nataka tujifunze kitu hapa, mtumishi wa Mungu, kabla hatujaenda hapo mbele, nataka tuishie hapa. Maandiko yanasema Yesu alienda karibu na ufukwe wa bahari, lakini pale alikuwa anamtafuta mtu ambaye ambeba neema inayoweza kufungua watu wengi sana. Alipofika pale, kitu cha kwanza ambacho alikifanya kabla hajahubiri, alifanya tukio la ajabu sana. Anasema alienda katika chombo kimojawapo ambacho kilikuwepo pale. Si kulikuwa kuna vyombo vingi, amen, lakini kuna chombo kimoja Yesu akaenda akakaa ndani ya kile chombo ambacho kinaweza kusababisha matokeo ya watu wengine kuelewa injili kwenye lile eneo. Si Yesu mwenyewe ilikuwa ni chombo, lakini alienda kwenye chombo kingine. Hebu unasijui unaweza kaelewa hapo. Alafu akakaa ndani ya kile chombo. Alafu anasema akaokoa watu, akahubiria watu akiwa amekaa kwenye kile chombo. Moja ya kitu ambacho Petro hakukielewa ni ile tafsiri ya kwanza kwamba Yesu alivyoingia kwenye kile chombo alafu akahubiri watu wengine wakaokoka. Na Petro hakuiuliza kwa nini Yesu kakaa kwenye chombo changu alafu na anaokoa watu. I see. Umewahi kujiuliza swali kama hilo? Kwa nini Yesu amekaa kwenye chombo chake yeye alafu anaokoa watu? Amen. Hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu wewe ukienda kukaa dukani kwake, ndio duka lake litajaa kweli kweli. Alafu wewe hujui wewe ni nani. Amen. Sio. Duka lake litajaa, kazi zake zitaendelea. Wewe ukichukuliwa ukaenda kuishi kwenye nyumba yake kama mfanyakazi, yeye biashara zitaenda. Kakaa kwenye chombo chako alafu hujui. Mapepo yasemagi tumemkalia mtu kichwani. Wamekaa kwenye chombo chako ili kuhakikisha wewe ufanikiwe, alafu wao wanafanyaje? Wanafanikiwa. Sasa Yesu akakaa ndani ya chombo cha nani? Cha Petro. Manake mfano wake ni kama alikaa juu yake, alafu Petro akawa aelewi kwamba Yesu amekaa ndani yake, alafu anatumia chombo chake kuokoa watu. Na watu huku wanapona, wanashangilia, ile sifa inaenda kwa nani? Kwa Yesu. Amen. Kuna mtu anapokea sifa mtaani, anapokea sifa kwenye mji wako, lakini sifa zile ni za wewe. Yesu akaona hapana, mimi sitaki kuendelea kuchukua sifa za huyu. Nataka nimjulishe hii neema aliyoibeba ndani yake ina nguvu kiasi gani. Lakini Petro bado akawa haelewi. Hebu fikiria kwamba kama Yesu alipanda kwenye chombo chake alafu akaokoa watu, vipi angepanda mchawi? Angemwambia twende kilindini. Wasingeenda. Amen. Ni lazima wakati Yesu amekaa kwenye chombo chake, Petro Alishangaa kuona Yesu akiwa kwenye chombo chake na watu wengi wanabadilishwa. Lazima alipata mshangao kidogo. Sasa ule mshangao ndio ulimpa neno ama ulimpa ujumbe wa kutuma ndani ya Petro. Kumbe Yesu angelienda ghafla kwa Petro, angemwambia twende kilindini, asingekubali. Ila alikuwa anatengeneza kwanza moyo wake, alikuwa anamtamanisha kwanza. Amen. Mtu mmoja anaitwa Labani, mnamkumbuka? Alikuwa anakaa kwenye nyumba ya nani? Nani? Yakobo alikaa kwenye nyumba ya nani? Halafu nini kilitokea? Labani akawa anafanikiwa sana. Amen. Aya. Akawa anafanikiwa sana. Na Yesu alikaa kwenye chombo cha nani? Cha Petro. Petro, Yesu akafanikiwa sana. Watu wengi wakaokolewa sana. Lakini Yesu alifanya hivi ili kumjulisha Petro alichokibeba, lakini bado pamoja na hayo Petro hakuweza kuelewa. Lakini pia inawezekana Petro alizani kuwa kufanya kitu ambacho Yesu anakifanya akiwa amekalia chombo changu ni jambo rahisi sana. Ndio maana akajulishwa jambo ambalo inabidi alifanye ili aweze kuwa na uzao. Alipoweka ile kiu moyoni, Yesu akatumia ile neno, akatumia ile nafasi ya ile kiu, akamwambia neno hapo. Sikiza hapo chini, soma hilo andiko sasa. Sasa pale ni kwa sababu alimpa kiu moyoni. Alipoanza kuitamani, ukisoma kwenye kile kitabu kile cha Kutoka, maandiko matakatifu anasema alipoyaona yale maono akasema nitageuka. Sasa lazima kuna kugeuka fulani ambako alianza kutafakari Petro. Sio kwamba alijiliwa tu ghafla. Kuna ile hali moyoni ili alianza kuhisi moyoni kwamba hiki kitu mbona kama sio cha kawaida. Inawezekanaje huyu mtu akalie chombo changu alafu watu wengi wamsikilize, watu wengi wamwamini? Sasa ile kiu alivyoiweka, akaambiwa sasa namna anavyoweza kutumia chombo chake. Sikiza hapo.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Hatua. Tweka chombo chako twende mpaka kilindini.
mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Sikiza.
Basi
Anasema tumefanya kazi ya kuchosha. Huo ni ukuta. Tumefanya kazi ya kuchosha. Akaikiri ile asili. Akaikiri ile asili. Akamwambia tumefanya kazi ya kuchosha. Manake akamwambia kuna asili mimi inanimiliki, na hiyo asili ni asili ya kutokufanikiwa, imenichosha. Yaani hata wewe unaponiambia twende, ukae ukijua kwamba siko tayari kwenda. Amen. Unajua Yesu anambia twende kilindini. Hapana. Twende kilindini Petro, hapana, huko mimi siwezi kwenda. Sasa ajui kwamba Yesu anapomwambia twende kilindini, anamwambia namna ambavyo ni tofauti kabisa na anavyoendaga siku zote. Twende kilindini. Yesu azungumzii kilindi hapa, nataka nikwambie. Yesu anamwambia Petro neno moja, andika. Yesu anamwambia Petro atoke kwenye asili alionayo ambayo haimpi matokeo, alafu ajikane aingie kwenye asili ambayo Roho Mtakatifu anapatikana. Aende kwenye asili hiyo. Kwa hiyo anaambiwa avue yale matendo pale pale ili atumike kwenye kipawa chake. Avue zile tabia pale pale ili atumike kwenye kipawa chake. Na haikuwa rahisi. Ili neno ambalo Petro anazungumza hapa ni ishara kwamba alikuwa hataki kuvua ile asili. Alikuwa anaangania ile asili. Ambia twende kilindini, maana tumtafute Roho Mtakatifu. Amen. Tumtafute Roho wa Mungu. Katika somo lililopita, watu ambao nilikuwepo, nilisema tafsiri ya kilindi. Nimekaa na wavuvi, sijajua waliniambia ukweli, lakini sijafuatilia sana mtandaoni. Wameniambia kwamba kilindini ni eneo hatari. Amen. Mitumbwi huwa haipiti. Sasa sijajua kwamba kwa wale ambao wamesoma, mzee hapa sijui umepitia pitia kidogo hizo habari, meli zinapita kilindini?
Meli haina kizuizi isipokuwa katika maji ya dunia yalivyo. Kuna maeneo ambayo, kuna sehemu moja tu ambayo huko Walipojaribu kuingia na meli, mojawapo ni ile meli ambayo wengi wameiona kwenye sinema Titanic, ilizama eneo fulani. Sasa eneo hilo ni hatari hata sasa.
Ni hatari hata sasa.
Hata sasa. Na kuna wengine wanasayansi juzi juzi, hata miaka miwili haijapita, baba tajiri mmoja wa Uingereza kwa London alikwenda na chombo chao, wakataka kwenda kuangalia mabaki ya ile Titanic. Na alimchukua mwanae akiwa na miaka 18 na hicho chombo. Walikwenda hawajarudi, nao walizama pale.
Walizama.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo katika bahari yana mvutano fulani ama yana eneo fulani ambalo yani ni hatari.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida tukitaja kilindi tu ni mahala penye kina kirefu.
Kirefu.
Sasa urefu wa kina unatofautiana. Kwa mfano hapa ukienda Zanzibar, nitawachukulia muda kidogo. Ukienda Zanzibar, kati ya kisiwa cha Unguja na Pemba kuna mahala fulani wanapaita that's right.
Ndio.
Kuna eneo linaitwa Nungwi. Hilo hata vyombo vinavyotoka Unguja kwenda Pemba wanapita kwa uangalifu sana. Kuna nyakati ambapo wanaambiwa upepo sasa umezidi, usiende kule.
Usiende.
Usiende. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanakuwa na mvutano mkali sana.
Amen.
Lakini kilindi kwa tafsiri yake ni mahala penye kina kirefu.
Sana. Kirefu sana. Na kwa hiyo ni mahali penye kina kirefu na ni mahali kifupi, ni mahali pia hatari. Amen. Sasa unaona Yesu hapa anamwambia Petro twende wapi? Kilindini. Sasa nataka uandike hivi, maisha ya mwili yanamzuia mtu kwenda kilindini. Maisha ya mwili yanamzuia mtu kwenda sasa kwenye kilindi cha roho. Maisha ya mwili yanamzuia mtu kwenda mbali zaidi kimaisha. Yaani adui ana ule uwezo wa wewe kuyatafuta maisha ya rohoni, alafu anakupa maisha mepesi. Sasa Yesu alipomwambia twende kilindini, maanake alimwambia badilika, toka kwenye hii asili, sasa nenda kwenye asili ambayo ni ngumu zaidi. Anapopatikana Roho Mtakatifu, anapopatikana Roho Mtakatifu, wapendwa, Roho Mtakatifu hapatikani mahali pa rahisi. Anapatikana mahali hapo hapo, mfano wake ni kilindi, mahali ambapo ni pa hatari. Nikisema Roho Mtakatifu anapatikana mahali ambapo pamejaa hatari, Yesu anasema mtu akitaka kunifuata lazima ajikane. Ni lazima ujikatae. Sasa kujikataa ni sawa na mtu kutupwa kwenye hicho kilindi asitoke. Hakuna mtu anakubali kujikataa. Hakuna mtu anakubali kujikana. Kwa sababu ili uweze kumpata Roho Mtakatifu lazima upite kwenye hii hatari ya kujikana. Na nielewe vizuri. Huyu Roho Mtakatifu hapatikani. Kwa kuna watu sasa wanakufa kabla hata hajamfikia Roho Mtakatifu. Au wengine hawafiki kabisa mahali ambapo anapatikana Roho Mtakatifu, kwa sababu anapatikana eneo ambalo ni lazima utumie nguvu sana kumtafuta. Lazima ufunge na kuomba, lazima usome sana neno la Mungu, lazima uishi maisha matakatifu, lazima ukatae dhambi, lazima uwe na upendo, lazima ujue kusamehe. Sasa ni eneo hatari. Kuna watu wengine wanazama kwa sababu hawawezi kusamehe. Amen. Kuna watu wengine wanakufa, yani hawafiki. Wanaofika huko ni wachache sana wanaofanikiwa kufika, kwa sababu hawawezi kuivuka hii hatari iliyopo hapa katikati. Kwa hiyo Biblia inamuonyesha Petro, au Yesu anamuonyesha Petro ya kwamba usipofanya hivi huwezi kuwa na matokeo ambayo umeyaona mimi nimeyatumia kwenye chombo chako. Ili wewe uwe na matokeo hayo, kubali kupokea mabadiliko makubwa. Ndio maana ukiendelea kusoma hii habari, unafika hapo chini unamwombea, unaona Petro anasema toka kwangu, sasa mimi ni mwenye dhambi, lakini anamwambia kuanzia leo. Unaona sasa alipofika kilindini akagundua ya kwamba alikuwa anaishi maisha ya dhambi yaliyokuwa yanamsababishia asiwe na matokeo sahihi. Sasa alipobadilika, alipogeuka, akapelekwa kwenye maisha yake sahihi. Amen. Alipobadilika akapelekwa kwenye maisha yake sahihi. Nataka nikwambie usihangaike sana kuombewa, kuomba, tafuta kubadilika. Amen. Tafuta kufanyaje? Badilika. Isikize Biblia inasema nini? Mungu anataka nini? Yaani watu wanaobadilika, nasema nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki anafanyaje? Anaachwa. Amen. Sasa Alizuiliwa kuzaa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15, anazungumzia kwa habari ya kula tunda. Aliambiwa kwamba atakayekula tunda, asile tunda la mema na mabaya, kwa sababu siku atakapokula tunda la mema na mabaya anasema kwamba atakufa. Amen. Mungu alimkataza Adam. Nataka uandike hivi, Mwanzo 2 mstari wa 15 mpaka 17. Alikatazwa, hapo nazungumzia kwanza, alafu kuna kitu nataka uandike. Alikatazwa kula tunda la mema na mabaya. Andika, kula tunda la mema na mabaya maana yake ni kwamba ni jaribio ambalo mwanadamu analifanya kujidanganya. Ni jaribio ambalo mwanadamu analifanya kwa kujidanganya ya kwamba anaweza kuishi kufanikiwa kwa kutegemea akili zake. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya, anakudanganya dhambi na matokeo mazuri. Nataka nikwambie hicho kitu. Anakudanganya dhambi na yenyewe ina matokeo mazuri. Yaani hii atahakikisha anakudanganya usiku na mchana. Atakesha usiku na mchana kukudanganya ya kwamba dhambi na yenyewe ina matokeo mazuri. Lakini nataka nikuambie, dhambi kazi yake ni kuficha uhalisi wako wa baraka na mafanikio. Kama unaogopa mapepo, ogopa sana dhambi. Unaogopa, haina haja, majini yanatisha kwa sababu ya dhambi. Mapepo yanatisha kwa sababu ya dhambi. Wachawi na wenyewe wana nguvu moja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Wachawi usiku na mchana wanasubiri tu uzini, wanasubiri uongee uongo, wanasubiri ufanye kitu kibaya. Wewe wanakusubiri kwa ulogaji wa aina yoyote, matunguli yote yanakusubiri ufanye dhambi. Ndio mlango wao. Ukifanya dhambi watajua kukuroga tu. Watakuroga mzee virogo, akianza kutupa kwako vitafanikiwa. Lakini kama utajilinda kwenye haya malango, usifanye dhambi, hakuna atakayeinuka juu yako, hakuna atakayekuroga. Amen. Ufanye dhambi alafu mtu ajidanganya, ajichanganya, achukue nyayo zako, asema si naenda kuloga miguu yake, naenda kuloga baraka zake, hataziona. Hebu mimi kuna mtu mmoja yeye kuniambiaga si nitakuloga, si yeye, nikamwambia usipoteze muda. So hapo peleka kwa mganga kienyeji, si nimekanyaga hapo. Tunasumbuana nitakuloga, si utaniloga, utapata shida bure. Sasa zoa nyayo hapo, peleka kwa mganga kienyeji karoge. Kama mimi napatikana kwenye hiyo dunia ambayo unanitafutaga. Amen. Nisipo kwenye hiyo dunia ambayo mnapatikana. Amen. Tunaonana tujuani. Unijui. Sasa chukua nyayo peleka kwa mganga. Akapeleka kwa mganga akaambiwa bwana huyu mtu ashakufa. Huyu ashazikwa kitambo sana. Namuona ni maiti. Amen. Hayupo. Sisi tumekufa kwa habari ya mambo ya zamani. Amen. Kwa habari ya mambo ya zamani tumekuwa nini? Maiti. Tumekufa, hatupo. Mganga akamwambia bwana, mbona unashughulika na maiti? Ulikutana naye? Ndio. Ah bwana, huyu mtu ashakufa bwana, hayupo. Rada zangu zote zinaniambia huyu ni marehemu. Siku moja babangu na yeye alijichanganya. Alienda kwa mganga kienyeji, akaenda akaulizia habari zangu. Mtoto wangu simuoni. Si Mungu alivyonituma kidogo nilipotea. Simuoni yuko wapi. Kwa hiyo mganga akamwambia ngoja tupige ramli. Kupiga ramli, si tuko watoto 7. Amen. Ramli ikaonyesha watoto 6. Mtoto mmoja amekufa. Kaambia mzee, pole sana mzee, unaonekana na watoto 6, mmoja ashafariki. Ashafariki. Amekutana na nini huyu mtoto? Ndio maana hapatikani kwenye simu, mtoto ashakufa. Kwa baba akaanza kuzungumza kwamba jamani, mtoto wangu amekufa, amekufa. Kumbe ameenda kuangalia kwa mganga kienyeji. Sawa. Sasa siku moja nikatokea nyumbani. Unajua ilikuwa kama mzimu. Umetokea. Wewe upo? Unaishi? Hebu njoo kwanza hapa. Wakanitemea mate mkononi. Mimi jamani, mimi nimeokoka, mnanitemea mate. Temea mate mikononi ili nionekane. Sawa? Sionekani. Tumekufa kwa habari ya mambo ya kale. Unapomwamini Yesu, unapoacha dhambi, hakuna mchawi atakuona. Nataka nikwambie, hakuna mchawi atakuona. Amen. Usione dhambi inakuwa tamu, ina utamu lakini ina matatizo mazito. Si mnanielewa vizuri? Dhambi ina utamu lakini ina matatizo mazito sana kwenye mwili wako. Ndio maana maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanyaje? Hatofanikiwa. Amen.
Sasa kama unacheza cheza kwenye dhambi, hebu sikiliza Warumi 23. Nataka haya mambo tuyajue vizuri sana. Alafu tusiyahubiri kwa kuyalembalemba au kwa kuyapaka mafuta. Nataka uiogope dhambi kuliko mapepo. Warumi 3 mstari wa 26 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Amen. Mshahara wa dhambi ni nini? Baada ya kufanya dhambi, kazi inayofanya inaanza kushughulika na vitu vyako vyenye maana na kuua. Ndio maana mfano mtu mwenye akili ikatokea amefanya, haraka sana inabidi akatubu. Amen. Najua tunaomba sana wapendwa, sawa? Tunaomba sana, yani tunaomba sana, tunaomba sana. Hatujui kama shetani anacheza na sisi sana kwenye hili eneo. Anasema mshahara wa dhambi. Unaelewa maana mshahara? Mshahara maana yake unatakiwa kuupokea mshahara baada ya kufanya dhambi. Amen. Kuna mshahara. Mimi nikiongea uongo kuna mshahara. Nikimsengenya jirani yangu kuna nini? Kuna mshahara. Mshahara ule ni lazima niupokee, Biblia inasema. Kwa hiyo baada ya mimi kufanya ubaya, adui anakwenda kudai mshahara ambao unatakiwa kufanyaje? Kuupokea. Ndio maana mtu mwenye neema ya Mungu kabla hajapokea mshahara wa mabaya, mbingu inaanza kumfunulia, inaanza kumwambia hili ulilolifanya kuna kitu kimekusudiwa. Amen. Hili ulilofanya kuna mashtaka yanaendelea. Yaani iko hivi, kuzimu wana kazi moja. Kukuloga hawawezi, kukukamata hawawezi. Wanachokifanya ni kwamba wanakuletea vitu vyao. Amen. Ukifanya kifuatacho, wanakuinulia mashtaka usiku na mchana. Wanasema huyu lazima astahili kupokea hili. Hicho ndicho kilichomuua Yuda. Mashtaka yalizidi mbinguni. Na nielewa? Ikitokea umekosea, geuka haraka sana, kwa sababu adui atakuhubiria hapo, na si kukuhubiria tu, bora hata akuhubiria usikie. Ataharibu vitu vyako, atabomoa kila kitu katika maisha yako. Amen. Andika, hawa watu walipogeuka, hawa watu walipogeuka, hawa watu walipogeuka. Hapa ninapozungumzia watu walipogeuka, namzungumzia Musa, namzungumzia Yeremia, namzungumzia Isaya. Hawa watu walipogeuka, namzungumzia pia mtu mwingine Petro. Hawa watu walipogeuka, andika kwamba wakaingizwa kwenye maisha ambayo hawajawahi kuyaishi na wala hawajawahi kuyaona katika maisha yao. Namba moja, wakapokea uwezo wa Mungu. Maandiko nasema namba moja, andika wakapokea uwezo wa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa unaona hawa watu walipogeuka tu, walipoiacha tu ile asili, nguvu zao zikabadilishwa. Unaona hapo ndipo tunapataka. Nguvu zao zikabadilishwa ndani yao, kukawa na nguvu za Mungu, sio mapepo tena wala sio majini. Nguvu za Mungu zikaonekana ndani yao. Jambo la pili, wakapokea agizo la Mungu. Jambo la pili, wakapokea agizo. Agizo. Mungu hawezi kumwagiza mtu mwenye dhambi. Jambo la pili, wakapokea agizo. Jambo la tatu, tunaona wanafunzi wa Yesu na wenyewe waligeuka. Walitoka kwenye asili zao. Yesu alipoenda kumchagua kila mmoja, wakatoka kwenye asili zao, na wenyewe baadaye wakapokea nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Katika kile kitendo cha kitabu cha Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu aligusia pale. Nadhani pia hili tutalielezea zaidi pia kwenye somo ambalo linalokuja kwa habari ya Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu leo nitagusia gusia tu baadhi ya vitu. Sasa unaona Yeremia akatumwa, Musa naye akapokea agizo, Petro naye akapokea agizo. Sasa kitu ambacho nataka ujiulize, jiulize hivi au andika swali hivi, kwa nini Mungu hakuwatuma wakati ambao ile asili hawajaivua? Kwa nini Mungu hakuwatuma wakati ambao ile asili hawajaivua? Kuna vitu nataka tujifunze ili uweze kuelewa. Nisomee mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kwa nini Mungu hakuwatuma? Utaelewa Mungu hawezi kufanya kitu ndani yako kama hujatoka kwenye hiyo asili.
Yaani haiwezi, omba sana. Hawezi kufanya kitu. Hawezi kupatia maagizo kama hujatoka kwenye hiyo asili. Warumi 8 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
Tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
bali mambo ya Roho. Mstari wa 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Umesikia anasema wale waufuatao mwili hufikiri mambo ya mwili. Na wale waifuatao Roho hufikiri mambo ya Roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Unaona anasema asili ya mwili imebeba, yani ipo karibu sana mauti. Ukifanya kitu cha kimwili lazima ukutane na kitu kinachoitwa mauti.
Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Bali nia ya Roho imebeba ufufuo. Na kule ambako Petro anaambiwa twende kilindini, usitake hayo maisha ambayo tunaishi hapa, twende vilindini, jikane, jitoe. Bali maisha ya Roho yamebeba ufufuo, yamebeba baraka. Hakuna mwili haujawahi kufufua baraka za mtu. Matendo ya mwili haijawahi kufufua baraka za mtu. Yaani matendo ya mwili kazi yake ni kuua kila kitu ambacho Mungu amekupa au amekusudia kuleta juu yako. Umemaliza?
Mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Unaona sasa? Mwili ni adui juu ya Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Anasema kwa maana haitii wala haijawahi kutii sheria ya Mungu. Amen.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Swali letu tunasema kwa nini Mungu hakuwatuma Musa na wengine kabla hawajavua ile asili? Kwa nini hakuwatuma wakiwa na zile dhambi? Andika ya kwamba mtu anayeishi matendo ya mwili, huyu ni mtu anayetumwa na shetani kupitia yale matendo ya mwili. Angalia hapa, anasema hawezi kumtii Mungu. Mungu hakuwatuma kwa sababu walikuwa wameshatumwa. Mungu hakuwatuma kwa sababu walikuwa wameshatumwa na matendo ya mwili. Kwa hiyo sasa Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka watoke kwanza kwenye ule utumwa ambao shetani amewawekea na wenyewe wanaufanya. Watoke, wakubali kuachia ule utumwa, waachane na zile sauti. Ndio maana maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maana hao watu waache kusikiliza sauti zilizokuwa zikiwatuma, na sasa wakubali kutumwa na neno la Kristo. Wagalatia 6:7 mpaka 10. 6 mpaka 10.
Galatia sura ya 6 mstari wa 6 mpaka 10. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Matendo ya mwili hayakushuhudii ili kukusaidia, ila yanakushuhudia ili kukuua. Tamaa yoyote ambayo inainuka katika mwili wako haileti mafanikio yoyote, ipo kwa ajili ya kukuua, ipo kwa ajili ya kukuharibu. Tamaa yote ipo kwa ajili ya kukuharibu. Kwa kile ambacho hakikutakii mema pia kinapatikana ndani yako. Ndio maana nikafundisha na katika kitabu kile cha Mathayo, cha kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 4 mpaka wa 5 pale, shetani mmoja mazungumzo ambaye aliyafanya na yule mwanamke, alimwambia hivi, hapo ukisoma mstari wa 4 hapo, anamwambia kwamba kwa maana ukila tunda hili hautakufa. Naona sasa kitu anachomwambia hapa, kuna mafanikio kwenye dhambi au kuna mafanikio katika kuufuata mwili, kuna maisha ya furaha katika kuufuata mwili. Maanake mwanadamu huyu anafungiwa mlango wa kumfuata Roho, alafu anafundishwa zaidi kufuata mwili, huku akidanganywa kuna maisha mazuri katika hali ya kufuata mwili kuliko kumfuata Roho. Na hiki ni kitu ambacho wanadamu wengi sana wameaminishwa na shetani, ni kwamba kuna maisha mazuri katika kufuata mwili na kuna maisha mabaya katika kumfuata Roho, kwa sababu Roho wa Mungu hakutazamishi sana kwa habari ya vitu vya mwilini, lakini kumbe mwili wenyewe unakuletea hizi tamaa. Lengo kubwa ni kukupishanisha na Mungu na kukuingiza kuzimu.
Kwa tafsiri nyingine, haya ni mahubiri ya shetani ambaye anahubiri sana kwenye eneo la maisha kupitia matendo ya mwili. Na hapo ndipo sasa adui anaposhikilia sana ili mwanadamu asiweze kugeuka, kubadilika. Ndio maana Mungu anapomwambia Musa ageuke, bado Musa alikuwa hayajui mafanikio yanayopatikana kwenye asili ya pili. Ila Musa alichokuwa anakijua siku zote, alikuwa anayajua mafanikio yanayopatikana kwenye asili ya mwili. Kwa hiyo mfano, kuna mtu leo ukimwambia badilika, yeye hajui mafanikio yanayopatikana kwenye asili ya Mungu. Yeye anajua mafanikio yanayopatikana kwenye asili ya ile tabia yake. Ndio maana anang'ang'ania. Kwa mtu hawezi kung'ang'ania tabia kama haimnufaishi. Binafsi anaamini itamnufaisha, lakini kumbe ile tabia ndio imebeba anguko lake la maisha ya milele. Hebu fikiria kwanza kitu kimoja, tabia hiyo ambayo wewe unaiendekeza ama tabia hiyo ambayo wewe hutaki kuiachia, ambayo Kristo kila siku anafika na kuambia kwamba achia hii tabia, achia hii tabia. Kinachokutokea mpendwa, unakosa kitu kikubwa sana. Kwanza inakufa mbegu ambayo Mungu aliiumba ndani yako, ambayo inaitwa uzima wa milele. Yaani hauwezi kuishi uzima wa milele kama utaendelea kubaki kwenye dhambi. Kinachoua mbegu ya uzima wa milele ndani yako ni maisha ya dhambi. Kwa hiyo nataka nikwambie, moja ya kitu ambacho wapendwa tulipaswa tukitengenezee uadui kwenye maisha yetu ni dhambi. Sio jirani zetu, marafiki zetu, ni dhambi. Dhambi tuitengenezee uadui mkubwa kuliko hata mapepo. Kwa sababu hawa mapepo, nataka nikwambie, ili wawe na nguvu ya kukufanyia ubaya, ni nguvu yao ni dhambi. Uwezo wao wa kuweza kufanya uharibifu kwako ni dhambi. Na isipofanyika dhambi, hawa hawana nguvu kabisa. Yaani unaweza kujiuliza kwamba mapepo nilikuwa nawashinda, nilikuwa naomba, nilikuwa nawaangusha. Eneo la kwanza, huwezi kuwaangusha kwenye maombi, waangushe kwenye kutumwa. Ni kwamba hawakukubali kutumwa na asili ya mwili, wakaikataa. Walipokataa wakaingia kwenye asili ya roho, twende kilindini, wakampata roho, wakaishi sawasawa na maagizo ya Mungu. Ilipofika dhambi wakaishinda. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ili adui aangushe uwezo wako wa kuomba, ili adui aangushe uwezo wako kuomba, kitu atakachohangaika nacho sana, hatashughulika sana na maombi yako, atashughulika sana na tabia zako, mwenendo wako, namna unavyoishi na majirani zako. Atakuingiza kwenye mizaa, kwenye stori za ajabu ajabu. Wewe utaingia huko, utazungumzia baadhi ya mambo, utakaa na vijana, mtazungumza utani, mtamzungumza mtu, umeshanajishiwa. Kwa hiyo ili waangushe eneo la kuomba, lazima kwanza wakuhusishe kwenye story dhaifu. Lazima kwanza wakuhusishe kwenye mazungumzo yanayo najisi. Amen. Hawaangushi tu upande wa pili. Ndio maana nataka nikwambie, mtu yoyote ambaye anajiona haendi vizuri kiroho, akitaka kujirudi atafakari namna anavyoenenda. Ndio maana Mungu anakuja pale anazungumza kwenye kitabu kile cha Ufunuo, anawaambia wale wana kitabu cha Ufunuo, anasema nayajua matendo yako, ya kuwa una jina lililokuwa hai, lakini umefanyaje? Umekufa. Tafsiri yake unaelewa? Hawa watu ni waombaji. Amen. Hawa watu wanasali. Amen. Lakini hawajui shetani ashawapiga kwenye matendo tayari. Alafu wanafika kanisani wanapiga kelele. Mungu anakuja anawarudisha. Mnajua ya kwamba mna jina la kuwa hai, lakini matendo yenu yamekufa. Matendo yamekufa. Adui anakupiga hapo kwenye matendo. Sasa tunaona hawa watu, hili nguvu za Mungu zizilike ndani ya Musa, zizilike ndani ya Yeremia. Amen. Miujiza mikubwa izilike ndani ya Yeremia. Sikiliza, matendo ya mwili hayawezi kukuruhusu wewe ufanye kitu kinachoitwa muujiza ya kibaki ndani yako. Hata kama ukiombea mtu pepo toka, ninaamuru, mfano labda nitumie kitu kingine uweze kunielewa. Yaani matendo ya mwili yanapobaki ndani yako, yanapobaki, kazi yake ni kuua mbegu ya kiroho au kuizimisha. Alafu yenyewe inakuwa na matokeo makubwa sana kuliko hata ile mbegu nyingine ambayo umeipanda ndani. Yenyewe inakuwa na matokeo makubwa sana, kwa sababu unaweza kuombea mtu afu asifunguliwe. Yale ni matokeo ya matendo ya mwili. Unaweza kuomba maombi afu asijibiwe. Sikiza pale anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ile mbegu sasa ambayo umeweka ndani yako, umepanda hasira, umepanda chuki, umepanda vitu vibaya. Sasa kazi yake hiyo ni kushindana na ile mbegu ya maombi. Kwa hiyo wewe unapofunga unapoteza tu muda wako, kwa sababu inabidi ushughulike sana kukata ile mbegu ya pili ambayo inakusulubisha kila siku, ambayo inakutuma ile asili Ambayo inakutuma ile, hakikisha unashughulika nayo kwanza, alafu kisha kapige magoti. Kwa sababu ukienda kuomba ama ukienda kufanya maombi, hii asili ya pili ambayo ipo ndani yako haijatoka, kazi yake inadili na maombi yako, alafu wenyewe inahakikisha inashinda kuliko hata maombi yako. Kwa ndio maana wakati mwingine unasema mwenyewe kabisa, mbona mimi naomba sana, mbona Mungu anisikilizi? Kinachokupinga kimejificha umo ndani. Sasa kilichotokea, hawa kina Petro, hawa kina Musa walivyoacha, mfano Musa alivyoacha ile asili, nguvu ya Mungu ndipo ikadhihirika ndani yake. Ilipodhihirika ndani yake, ikaanza kufanya vitu vikubwa sana. Ukisoma kuanzia mstari wa sura ya 3, tusome hapo sura ya 3 mpaka sura ya 4. Angalia sasa kilichotokea kwa Musa ni kwamba kulikuwa kuna fimbo ya miujiza ambayo ilitakiwa ifanye kazi ndani ya nani? Ya Musa. Lakini kilichokuwa kinazuia ni haya mambo ambayo Mungu alikuwa anaongea na Musa. Yote yale Mungu alikuwa anaongea na Musa yale ndio alikuwa anazuia Musa asiwe na nguvu. Yote alikuwa anazuia Musa asiwe na nguvu, anamwambia wewe usifanye hivyo, usizungumze ni mtoto. Yote anamzuia Musa, yote anazuia kwa sababu shetani ashamtengeneza awe na nguvu maeneo mengine, lakini kwa Mungu asiwe na nguvu ya kuacha dhambi. Sasa shetani alipokuwa mjanja, awe na nguvu ya kufanya mengine. Kwenye ugomvi anavua mpaka shati, amen. Anafunga mpaka kitenge. Kwenye maombi hawezi kufunga hata kitenge kiunoni. Hata siku moja hawezi kufunga. Lakini kwenye vita anafunga mpaka kitenge kiunoni kwenda kupigana. Unanielewa? Shetani akamfanya awe na nguvu maeneo mengine, lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu alipotokea akamwambia, mimi ni mtoto, haiwezekani bwana. Mimi ni mtoto. Lakini maeneo mengine nguvu ile ile inatumika. Ndio maana pale mwanzoni nikakwambia kwamba unapomwendea Mungu, Mungu naye anataka nguvu zako. Amen. Mungu naye anataka nguvu zako. Kama unataka Mungu akupe nguvu nyingi, na wewe mpe nguvu yote ya mwili wako. Amen. Mpe nguvu zote za mwili wako. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinafunga uwezo wao wote. Zile tabia zikawa zinafunga uwezo wao wote ndani yao. Sasa tunaona Musa baada ya kuacha ile asili, tunaona Mungu akatembea ndani yake kwa namna ajabu sana. Wingu la moto likadhihirika juu ya Musa. Musa akatembea na malaika, akafanya vitu vya ajabu ambavyo hawajawahi kuvifanya. Mfano ukiangalia habari ya Yeremia. Yeremia alipogeuka, alipoacha ile asili, kuna kitu kikatokea ambacho ndani ya Yeremia hakijawahi kutokea. Luka, ukisoma Yeremia 1 mstari 19, Mungu anamwambia neno hapo moja Yeremia la ajabu sana, ambalo neno hilo Mungu hawezi kumwambia alipokuwa kwenye asili ya kwanza. Hii ni baada ya kugeuka. Usome hapo 1:19, Yeremia 1:19. Mungu anamwambia neno.
Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Lakini kwa baada ya kuacha asili.
Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe.
Baada ya kuacha asili watapigana na wewe, hawatakushinda. Baada ya kuacha asili watakuja kwa njia moja, watapigwa kwa njia ngapi? 7. Hiyo ni baada ya kuacha asili. Haya, Petro naye baada ya kuacha asili, Yesu anazungumza kitu, anamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Lakini hayo hasingelisema kama alikuwa anabaki kwenye asili ile ya kwanza. Ni lazima kwanza alihakikisha anatoka kwenye asili ya kwanza. Alivyotoka akaachana nayo, kisha akasikia sauti inamwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Haya, kuna mtu mwingine pia ambaye hatujazungumza kabisa habari zake, ambaye huyu anaitwa baba wa imani Abrahamu. Alipoiacha asili ya baba yake na nyumba yake na humu duniani, anasema ya kwamba Mungu akasema neno juu ya Abrahamu, atakaye kulaani atalaaniwa. Ni nguvu ya Abrahamu kuacha asili. Atakaye kulaani atalaaniwa na atakaye kubariki atabarikiwa. Nikajiuliza kwa nini maneno haya yalimfikia Abrahamu? Yalimfikia kwa sababu ya uwezo wake wa kujitoa kwenye dhambi na kujiunganisha kwa Mungu. Vile unajiconnect kwa Mungu ndivyo Mungu anakupa nguvu kubwa zaidi. Ndio maana unaona kile Mungu alikisema kwa Yeremia sio alichokisema kwa Petro. Alichokisema kwa Petro sio alichokisema kwa Musa. Jitoe ili Mungu aseme kitu kipya ndani yako. Amen. Haya yote ni kwa sababu walikubali kuacha utumwa, kubali maagizo ya kuacha maagizo ya mwili, walikubali kuacha kutumwa na dunia, kutumwa na asili ya duniani, lakini wakakubali kutumika na neno la nani? La Mungu. Hata Hata wewe sasa kama utakubali kufanya kitu kama hicho, amen, lazima Mungu atakuinua. Unapokuendelea kuwa mtumwa wa mwili, utakuwa lazima utavuna magonjwa, lazima utavuna matatizo, lazima utavuna hasara nyingi sana. Hebu tuchambue habari ya mtu mmoja hapa ambapo pana siri kubwa sana katika kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Pale mwanzo nilifundisha kitu kimoja. Nilifundisha kwamba shetani huwa hashughuliki sana na kile unachokiomba. Shetani huwa anashughulika sana na kitu ambacho Mungu alikuumbia. Ndio maana alishughulika na asili ya Yeremia, alafu akashughulika na Musa, akashughulika na Petro. Yaani kitu cha kwanza shetani anashughulika na kitu ambacho Mungu alikuumbia siku unakuja hapa duniani. Huwa hashughuliki na vitu ambavyo unaviomba leo. Mara nyingi shetani anashughulika na kitu ambacho Mungu alikuumbia tangu unazaliwa tumboni. Kama vile Mungu anamwambia Yeremia, tangu ulipokuwa tumboni nilikufanya kuwa nabii. Shetani ndo anashughulika na hicho. Alikufanya kuwa nani? Nabii. Wanaiba hicho, wanachukua hicho. Mungu alikufanya kuwa nani? Tajiri. Wanashughulika na hicho. Amen. Alikufanya, yani kile Mungu alikufanya, alikiweka ndani yako, anashughulika na hicho. Alafu kitu cha pili ambacho wanachokifanya, kabla tujasoma hilo andiko, wanashughulika na kiungo kilichobeba hiyo neema kwenye mwili wako. Kiungo kilichobeba hiyo neema. Wapendwa, kila mtu kiungo chake kina neema ya tofauti sana. Ndio maana kuzimu wakipata mguu wako, kuna mtu mmoja alikuwa anamwombea, alikuwa na mguu katika kuanzia hapo. Amen. Tukaomba mapepo yakalipuka. Hey, ni vipi? Akasema, mnaomba nini? Tunachokitaka tumeshakichukua, hata kama mkitupiga hamwezi kurudisha. Sisi kitu gani hicho ambacho sisi hatuwezi kurudisha? Tumechukua mguu, tunao kuzimu. Alipata ajali tukakata mguu, tunao sisi. Huu mguu ulikuwa na baraka sana, yaani kila mahali akiingia anapendwa kweli kweli. Kila mahali akiingia yani ni pesa tu, akifanya biashara ni mguu. Mungu aliweka vitu kwenye huo mguu, sisi tukavizia tukaukata. Amen. Juzi mimi nilitoa meno hivi karibuni tu hapo, lakini nataka nikuelezee siri moja ya kutoa meno ambayo itakuchekesha sana. Niliwahi kumwombea mtu mmoja alikuwa na meno mawili hapa, yaani mengine meno yote hayapo. Sawa. Sasa kwa jina la pepo toka. Mbona anapiga pigia mdomoni? Nikamwambia mbona nyinyi mnaleta kelele mdomoni? Hii ni taarifa, tunakujulisha kwamba kuna kitu tumeiba huwezi kurudisha. Kitu gani? Meno. Mmepeleka wapi? Tunatafunia nyama kuzimu. Jamani, mnachukua mpaka meno. Anasema hawa binadamu wana meno ambayo yanafaa kulia nyama kuzimu. Nyinyi mnajua hayo? Yaani meno yako wanayataka kuzimu. Eti yana nikienda kung'oa meno ndio meno naacha, nakuachia wewe ili weje. Nipatie meno yangu niondoke nayo. Sio akafika pepo akapita nayo huko. Amen. Pengine kuna mpango huko anakuja kuchukua huko. Meno wanaondoka nayo. Kiungo kile ambacho wanajua kimebeba baraka kwenye mwili wako ndo wanashughulika nacho. Wanaweza wakashughulika na tumbo lako linauma kila wakati, hujui, ndo wanashughulika na baraka zako. Wanaweza wakashughulika na kichwa, unasikia kichwa kila wakati kinauma, kumbe kwenye kichwa kuna taji umevikwa, alafu hujui. Yaani ulizaliwa ukiwa umevikwa taji kichwani. Kuna wakati mwingine mimi nikiwa naomba, sema huyu mtoto ana taji. Ana taji, huyu ni mfalme. Unajua mfalme? Haka ni kafalme. Sasa angalia kanavyoishi maisha magumu mpaka uelewi. Alafu unaambiwa ni kafalme. Wameshabeba ufalme wote. Kichwa kinauma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni kakorofi, wameshapanda ukorofi. Amen. Kana tabia mbovu, kana majibu mabovu, kanajibu kila mtu. Ukiuliza hizi tabia ni za nani? Za kwetu. Kila kitu tunachokiona hapa mtumishi ni tumepanda sisi, kwa sababu Mungu alikaumba haka ka mtu kaje hapa duniani eti kaje kawe kafalme. Hujanielewa? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 2 utaelewa Yesu alishughulika na kitu ambacho alikuja nacho. Wachawi wako zao huko wakaona nyota. Anasema tukaona nyota wapi?
Mashariki, alafu wakaenda kutoa zawadi. Amen. Mungu akawaonya, maanake wakaokoka. Maanake hata wewe siku ambayo umezaliwa walijua kuna kamtu kamezaliwa ni kakombozi ka familia. Amen. Kuna mtu amezaliwa, huyu ndiye tajiri wa nini? Wa familia. Kuna mtu amezaliwa, huyu ndiye mtumishi, huyu ndiye nabii katika familia. Kitu walichokifanya, walishughulika na hicho kwanza. Hicho alichokibeba, tupande tabia chafu, tuhakikishe hajui na hawezi kutambua huyu mtu ameumbiwa nini katika maisha yake. Ndio maana pale mwanzoni nikaanza kufundisha nikasema kuna watu wengi tunaishi hapa duniani hatujijui ni akina nani. Mimi mwenyewe nilikuja kuambiwa wewe ni mchungaji, nikabaki ninashangaa. Mchungaji mimi wapi na wapi? Mimi mchungaji? Nikasema kabisa mbona hii inafaa kabisa fulani ndo awe mchungaji. Mimi nikiangalia mimi napenda majinsi yenye mikanda ya umu, alafu ananiambia mimi mchungaji. Napenda ma t-shirt. Hivi haya ma t-shirt yatavuliwa siku gani? Kuna yaani kunitengeneza mpaka nije kuwa mchungaji, kunitoa ma t-shirt mapana, kunitoa minyoo ya ajabu ajabu, madenge. Utaweza kunitengeneza kweli? Nikianza kuangalia mbona uchungaji na mimi tuko mbali sana. Sio leo wala kesho. Mimi kuna wakati ukiangalia shetani anajua kabisa wewe kuna kipawa fulani umekibeba, kwa na kuingiza kwenye vitu vya ajabu ajabu. Ukianza kutafakari kwamba wewe ni mchungaji ni kitu ambacho hata kiingia akilini. Ukianza kutafakari wewe ni kiongozi ni kitu ambacho yaani unajua kuna mtu tuko naye hapa huenda ni waziri. Amen. Alafu tukaambia ni waziri. Anza kufanya wewe yule mchemba yule. Hebu endelee kumwacha wewe. Sio mimi bwana. Amen. Mimi haiwezekani. Ambia hapana. Nimeishia darasa la 7, mtumishi haiwezekani. Adui anachokifanya, sikiza pale kwenye kitabu kile cha Mhubiri anasema hivi, nimeona watumwa wakitembelea farasi na nimeona wafalme wakitembea kwa miguu. Amen. Si amezungumza pale. Kwa adui kitu cha kwanza anachoshughulika nacho ni kile ulichokibeba, yaani yeye anachovizia. Mimi natamani sana hata nyinyi mnaokuwa na watoto, mtamani kujua mtoto wako amebeba baraka za namna gani, ili ujue jinsi ya kumlea. Amen. Ujue jinsi ya kumlea. Sikiza nikwambie, kilichosababisha makatazo yatolewe kwenye malezi ya Isaka ni baraka alizozibeba. Isaka hakutakiwa kuishi na yule mtoto mwingine, na Isaka angeishi na yule mtoto mwingine, baraka lazima zingeharibiwa, asingefika pale. Kwa hiyo Isaka kuna malezi yalikuwa yanamhitaji kwa sababu ya baraka alizofanyaje, alizobeba. Hata Yesu Kristo kuna malezi yalikuwa yanamhitaji kwa sababu ya baraka zilizofanyaje, alizozibeba. Mtu mwingine nani? Samueli, sio Samueli? Ile mtoto aliyemzaa Ana ni Samueli. Kuna malezi yalikuwa yanahitajika, asizaliwe katikati ya wale watoto, azaliwe na kalelewe kanisani. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kazi ya adui ni yaani yeye moja kwa moja anashughulika na uzazi. Anashughulika na nini? Omba sana, mwambie Mungu, inawezekana nilikamatwa mimi tangu nilipokuwa mtoto mdogo. Amen. Waligusa. Unajua kwa nini madhabahu za giza kwenye familia zetu ukizaliwa tu wanachukua nywele za kwanza? Madhabahu inahitaji nywele za kwanza. Nataka nikwambie, kama wewe kwenye familia yako, bibi yako siku unazaliwa, wewe si ulikuwa katoto kadogo hujui, walichukua nywele zako. Nataka nikwambie akili zako zote ndo wanazo bibi yako. Hata kama alikufa kaburini. Ndio maana kuna wakati mwingine unaliota kaburi la bibi yako, unaliota kaburi la babu, kwa sababu walikuwahi mapema sana. Unazaliwa tu siku 7 ujielewi, wakanyofoa nywele wakapeleka kwenye madhabahu ya giza. Leo kila ukitafuta hela unaota ndoto huko nyumbani. Kila ukifanya hiki unaota mazingira ya nyumbani. Sikiza, hizi ndoto za nyumbani nyumbani hizi kuna utaota nyumbani kila wakati. Tafsiri yake ni kwamba hata kama uko hapa da haupo. Sawa, si unanielewa vizuri? Haupo. Wewe uko wapi? Kijijini. Maanake mizimu ya kijiji inataka ukao mwana kijiji, usio mtu wa mjini mjini. Unakubali kuwa mwana kijiji? Walikutamkia kule, hakuna kutoka, hakuna kuvuka mipaka. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa na nyota ya kwenda hata Uganda usiende, China usiende, Marekani usiende. Nyota yako inakuruhusu kwenda Marekani. Amen. Wewe nataka nikwambie hivi, mimi mwenyewe kwenye kijiji changu tu kuna watu wanasikia niko Dar es Salaam wanasema uko Dar, wewe usije ukapotea wewe. Yaani hawakujui na hawakufahamu. Amen. Na nikifika kuna watu wengine mimi nikienda kijijini leo nikamwambia toka Dar es Salaam, wanabishana, niacha uongo wewe. Unakujuaje Dar wewe? Unafikaje? Haiwezekani. Wakafika Dar. Hawezi wakafika, wamefungwa na mashetani wapo kule kule. Hata haya magari makubwa ya mabasi hawayajui. Haya.
Yanayosafiri hayo mnajua yanasafiri hayo. Ni uchawi, watu wamefungwa hata mabasi hao hayajui. Mimi leo ukiniambia kupanda gari nitakuuliza swali na IC. Sasa nikiweta IC ndo nini bwana? Hebu tuambie kwanza. Hawajui nini uchawi. Umefunga, walichukua nywele, hakuna. Kwa sababu kwa nini wanakufunga kwenye ile asili? Wanakufunga ili baadaye usije ukaasi mizimu yao. Umenielewa? Kwa sababu huku sio kukutana. Ndio maana sisi pia tunazuiliwa kuoa wanawake wa mjini, kuwapeleka kijijini. Ukifika mimi nichukue mwanamke mjini nipeleke kule, wewe huyo nani? Asio kutenga na mizimu yetu. Ila wakuambii, wanakuambia tu hatumtaki. Sio kaifanya hawakusababishia ukafuata mizimu yao. Umenielewa? Hatumtaki huyo mwanamke, rudisha. Tumeshasema. Kumbe madhabahu imeshasema, alafu uelewi. Madhabahu ishasema, washapima wakagundua kwamba mizimu ya sisi na ya Kihaya wanaelewana? Hawaelewani. Huyu atakuwa na mizimu ya Kihaya. Sasa sikiliza, acha huyo mwanamke. Sasa wewe jifanye kumng'ang'ania. Mwambie mzee, mimi simwachi, nimempenda. Sawa, nenda. Wanaenda tu kwenye zile nywele zako zile. Nasema huyu katoto kanajifanya kubishana na sisi wakati sisi tushachukua akili zake. Sasa ni kupanda uharibifu, kupanda magonjwa mpaka siku utakaporudia ile mizimu kwenda kuomba msamaha kwenye makaburi. Yaani utapitia changamoto utaelewa. Ndio maana hapa nimekuambia kwamba kitu cha kwanza shetani anachokifanya, hashughuliki na mambo ambayo mnayaomba. Huwa anashughulika na vitu ambavyo Mungu aliwaumbia. Anakamata hivyo kwanza. Anachunguza kwenye miguu yako kuna nini? Kwenye mikono yako kuna watu wanasikia mikono inauma. Kuna mtu mwingine akivikwa pete, ndio maana kuna mtu mwingine ukimwombea ana pete mkononi ya kichawi, hatuioni. Lakini pete ile imezuia baraka zake, imezuia kila kitu. Mtu mwingine amefungishwa ndoa ya kichawi katika mikono yake, lakini ile ndoa si ndoa, ile ndoa ni udhibiti kamili wa kudhibiti nguvu zako. Yaani nguvu zako zinadhibitiwa kwa pete za kichawi. Nguvu zako zinadhibitiwa kwa maumivu ya miguu. Wakati unasoma unakuwa na akili. Kuna katoto mmoja alikuwa kana akili sana shuleni, kanashangiliwa darasani, kana akili, lakini kumbe wachao kanasoma. Huyu mtoto akili zake ziko wapi? Nguvu zake ziko wapi? Walipogundua ziko kifuani, wakaloga kifua. Unaona sasa? Unasikia maumivu kifuani kwa sababu wamegundua baraka zako zimefichwa hapo, ama uwezo wako uko hapo. Kile kiungo ambacho unasikia wanakishambulia kila wakati ndio kimebeba baraka. Sasa mpendwa, unamjua shetani vizuri? Yeye akishajua kiungo hicho ndo kimebeba nini? Baraka. Amen. Atakuvika nusu uchi ili akitumie vizuri sana. Hicho kiungo atakivika nguo za ajabu. Kama ni mguu wako, atahakikisha unavaa nguo inaishia huko ili wachukue baraka zako zote. Sio, unanielewa? Kama zimekaa kwenye matiti, watahakikisha nakaa wazi ayaone kila mtu. Yaani kila mtu ayaone. Unadhani atabaki salama hayo? Kila mtu anayeona mbona anabeba tu. Wewe unaweza kuona na matiti kumbe na makopo. Wameshachukua yote kwa sababu unayaacha wazi. Wanaoangalia huwajui. Wana macho ya kiroho, wana nguvu. Wewe nataka nikwambie, ficha vitu vingine. Kuna michawi huko mtaani. Yaani kiona inapita na wewe. Haiwezi kaacha. Kila kitu unachokiona ndani yako kimeficha vitu vikubwa sana. Yaani mwanadamu hajaumbiwa kitu kwa bahati mbaya. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukalala usiku alafu ukaota unanyonyesha. Yaani kuna baraka unazitoa alafu unalipatia pepo alafu haujui. Kwa sababu wameshatambua huyu mtu ana nguvu za baraka kwenye nini? Kwenye matiti. Huyu mtu ana nguvu za baraka kwenye nini? Kwenye tumbo lake. Wanashughulika na hivyo viungo vyako. Sasa hebu tusome habari ya kitabu cha Waamuzi 13. Tuone kitu hapa. Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamii ya Wadani, jina lake akaitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa kuzaa watoto.
Amen. Amen. Hapa tunamwona mtu mmoja ambaye anapewa, ni mwanamke, anapewa maelekezo fulani na Mungu. Huyu mwanamke kuna neema alikuwa ameibeba tumboni mwake, na hii neema ilikuwa imezuiliwa kutoka kwa sababu kuna mambo alikuwa anatakiwa kuyafahamu. Naomba uelewe kwamba kuna wakati mwingine Mungu anapochelewa kukubariki, kuna vitu vyake ambavyo hili vizaliwe Ni lazima kuna mambo uyafahamu. Huyu mwanamke kuna mambo alitakiwa kuyafahamu. Na ingawa siku zote alikuwa anahangaika kupata mtoto, lakini kuna mambo alitakiwa kuyafahamu. Na hayo mambo yalikuwa ni mambo ya kiasili. Na mambo yale ya kiasili yalikuwa yanazuia jambo kubwa la kimungu ambalo limefichwa ndani ya tumbo lake. Amen. Si mnaelewa vizuri? Yale mambo ya kiasili yalikuwa ndani ya mwili wake yalikuwa yanazuia kitu kikubwa sana cha kimungu kuzaliwa katika maisha yake. Jamani, hao jamaa hizo kelele zao zote ndio zinaingiaga hapa. Naomba watulizeni. Kitu cha kimungu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kilikuwa kinazuiliwa kuingia kutokea ndani ya yule mwanamke. Lengo la adui kwamba kumuingizia vile vitu anachokizaa kisiweze kuleta matokeo katika maisha yake. Hasa sikiliza mstari wa 4.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia,
tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
wewe ni tasa, huzai.
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Amen. Amen. Hapa vinatajwa vitu viwili. Andika vitu hivi vilionekana kuwa ni vya kiasili na vinaweza kuzuia baraka za huyu mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ni mcha Mungu, lakini alibakiza vitu viwili vya kiasili kwenye mwili wake, na hivi vitu viwili vya kiasili vikazuia matokeo ya kitu kizuri ndani yake. Vitu viwili vya kiasili alibakiza. Ngoja nikwambie kitu. Malaika asingeliongea hili kama alifanyagi. Amen. Asingemkataza. Mbingu ilikuwa inamsubiri aache, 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 hakuweza kuacha. Yaani unajua kuna watu wanamtumikia Mungu. Kuna vitu Mungu anaambia acha, maandiko yanakuambia acha, mpaka unasubiri mpaka sauti ije ikwambie acha, hiki ndio kinazuia matokeo yako. Ndio kitu ambacho Mungu alimwambia nani? Malaika wakaenda kumwambia mwanamke. Anamtumikia Mungu vizuri, anaishi maisha matakatifu vizuri, lakini kuna kitu cha kiasili ambacho alikuwa kiachi, na hichi kitu cha kiasili ndio kilizuia matokeo makubwa zaidi, alafu kiliendelea kumpa na kumsababishia awe na matokeo ya kawaida ya kawaida. Sasa malaika akaja akamwambia kwamba mambo mawili. Kitu cha kwanza aliambiwa aache divai. Sasa divai, kuna tulifundisha somo la divai hapo nyuma. Amen. Mfano wa divai hii anayeambiwa aache huyu mwanamke, sitaweza kuitafsiri kwa sababu hapa vimetafsiriwa viwili, kuitafsiri kama kileo, ila tutaitafsiri kama chakula kizuri ambacho mfano wake ni kama chakula ambacho alikikataa Danieli. Amen. Mfano ndio kinafananishwa na hicho divai ambaye Danieli alikula. Danieli alikataa kula kwenye meza ya mfalme. Manake huyu mwanamke aliambiwa ya kwamba kwa mimba hiyo aliyoibeba asipende, mfano wake asipende sana kualikwa, kuitwa kwenda sehemu, kwenda kunywa vinywaji, sio kualikwa kwenye vinywaji, hata kama ni vizuri, asipende hata kama ni soda. Wakati mwingine ukibeba mtoto, funga mlango kukaribishwa hata soda. Amen. Funga mlango. Mimi mtu yote akinikaribisha kwenye sherehe yake nitamwambia siko vizuri, kwa sababu nina kitu cha kimungu natakiwa kukizaa kwanza, alafu hiyo mipango ya kukaribishwa itafuata baadaye. Amen. Mpaka kwanza nizae. Wewe hujui kwamba huku kukaribishwa zako wanapita na mtoto wako, wanaondoka naye, na utazaa mtoto ambaye ni mjinga. Utazaa mtoto ambaye atakuja kukusumbua. Na chanzo cha kuzaa mtoto ambaye anakusumbua ni kwamba kuna divai ambazo ni nzuri tu ulihusika, lakini ukujua zile divai zimebeba mpango wa kuharibu ile mtoto. Hebu angalia, mwanamke huyu yuko salama, lakini anakula vitu vinavyoweza kuharibu mtoto kwenye tumbo lake na ajui. Mpaka malaika alipofika akamwambia, sikiliza, usinywe divai. Tena hapa divai anayeambiwa ni nzuri kabisa, mfano tu ni soda. Usinywe divai, kwa sababu kila divai itaharibu mtoto wako tumboni. Amen. Kuna nguvu za kiroho zitapenya. Huyo mtoto hatozaliwa kwenye kiwango tunachotaka, atazaliwa kwenye kiwango ambacho shetani anataka. Jambo la pili, akaambiwa ya kwamba aache kileo. Amen. Kileo ndio pombe. Pombe kumbe ni mlango mkubwa sana la kuharibu uzao kama hujui. Pombe ni mlango mkubwa sana wa kuharibu Baraka za kimungu zilizoko ndani ya mtu. Ndio maana anaambiwa kwamba usinywe kileo. Na jambo la tatu hapo hapo ni sawa hapo, aliambiwa asile kitu najisi. Hapa ndo yale sasa kushiriki sherehe ambazo hauzijui. Sasa kitu ambacho nakishangaa hapa, huyu malaika ilifika hatua hakuzungumza kama amri. Ukisoma vizuri hapo anasema nakuomba. Hivi malaika mpaka nakuomba? Kwa sababu ya kitu ulichokibeba kina umuhimu mkubwa sana, tunakuomba basi usinywe pombe. Amen. Usifanye hivyo vitu. Yaani malaika mpaka hakufika sasa kuzungumza kwa amri, akazungumza akasema nakuomba basi usinywe. Andika kwamba siku zote huyu mwanamke hakujua ni kitu gani kinachompa utasa. Siku zote huyu mwanamke hakujua ni kitu gani kinachomsababishia utasa kwenye tumbo lake. Yeye alikuwa anaona tu ni tasa. Siku zote katika maisha yako huwezi kujua pia kinachosababisha usibarikiwe, usiwe na matokeo mazuri ni kwamba ni kama huyu mwanamke hakujua hivi vitu vitatu hapa vinasababisha utasa ndani yake, na vile hata wewe katika maisha yako hutojua namna adui anasababisha utasa kwenye vitu vyako kupitia vitu vichache sana ambavyo huyu mwanamke hakuviacha. Shetani aliweka ndani yake roho ya kupenda vyakula, aliweka ndani yake roho ya kupenda ulevi, aliweka ndani yake ya kupenda vitu najisi. Na hivi vitu vitatu vikawa vina nguvu kubwa sana ya kuzuia matokeo ya kimungu ndani ya huyu mwanamke, na huyu mwanamke akawa hajui. Alikuwa anafanya vizuri sana kila eneo, lakini kwa kuwa tu akufunga huu mlango ni hatari. Kwa nini shetani aliweka hivi vitu? Alimpandikizia hii roho huyu mwanamke. Kwa nini shetani anapenda wewe uwe mwongo? Anapenda wewe upende tabia chafu, upende matusi. Yaani shetani mpaka anapanda tabia fulani ndani yako. Andika kwamba kuna uchunguzi ameufanya, na uchunguzi aliyoufanya amegundua vitu ulivyovibeba, kitu cha kwanza, na kitu cha pili amegundua vitu vinavyoweza kukuharibu ambavyo wewe huwezi kuvikataa. Hata kama leo mchungaji hapa nikikwambia, ndugu yangu, hebu acha kitu fulani, unaweza kanichukia hapa. Kwa sababu kwanza amevipa uhalali. Amevipa uhalali, alafu wewe mwenyewe ni mlinzi mkuu. Yaani unalinda hiyo tabia. Unalinda. Kwa mtu ukimwambia acha hasira na ilinda, anambia mchungaji, mbona hii hasira ni nzuri tu? Ina shida gani? Wewe niambia niache hii hasira ina matatizo mchungaji, hebu acha tu nikasirike kidogo. Acha tu nichukie. Acha tu nimtukane huyu mtu. Kwani si hata maandiko yanasema? Unasoma utafuta ile maandiko ambayo inakuhalalishia kuendelea kushika mambo yako. Adui anapogundua, ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi 100, Zaburi 51 mstari wa 5, unamuona mtu mmoja hapa anaitwa Daudi, anatubu anasema, mama yangu alibeba mimba hatiani. Sasa naomba usikilize hapa kitu hapa. Wakati mama akiwa mjamzito, shetani akaskani tumbo la mama, akachunguza, akagundua kitu ambacho huyu mama atakuja kukizaa kitakuwa ni kitu cha namna gani. Alichokifanya, akampandikizia roho za kunajisi kile kiumbe kilichoko tumboni, akapanda roho ya usaliti. Kabla nizungumzie hii, ni kabla hajazaa mtoto. Shetani alichunguza tumbo lake akagundua huyu mama akatoka nje ya ndoa, akaenda kuzaa nje, akapata mimba, akarudi nyumbani. Ndio maana anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ndio maana Daudi anapokuja nani Samueli kumtia mafuta. Amen. Wanapouliza kwamba niletee watoto wako, Daudi hakuwepo miongoni mwa watoto waliokuwa wakihesabiwa kama ni mtoto aliyezaliwa katika ile familia. Kadaudi kalikuwa ni kadogo sana. Kakachukuliwa akapelekwa huko shamba. Kwa sababu walikuwa na kahesabu ni katoto ka nje, kwa hiyo kalikuwa hakatunzwi sana. Amen. Kwa hiyo kakachukuliwa akapelekwa shambani. Lakini kumbe kaka kanajengewa uzoefu mkubwa zaidi. Ndio maana baba alipofika nyumbani, niletee watoto wako, wakapitishwa wale watoto ambao ni halali. Mnanielewa? Kwa yule mzee kasema mimi watoto wangu. Sasa baadaye nabii anauliza, hajasalia mtoto mwingine yoyote?
Pale kidogo kulikuwa kuna kiugumizi, yupo lakini hatumuelewelewi. Yupo lakini hatumuelewelewi. Sema lete huyo mtoto. Walipoletwa yule akasema huyu ndiye, wakashangaa huyu tena. Mfalme akasema nani, Samueli akasema, alizungumza jambo la ajabu sana, akasema hatutakaa chini huyo mtoto asipokuja. Yaani sitakaa chini kwa heshima ambayo huyo mtoto ameibeba, sitakaa chini. Kwa kibali ambacho huyo mtoto amekibeba, sitakaa chini mpaka atokee. Moja eneo ambalo adui anazuia ni kuhakikisha kwamba anazuia asili ya nguvu zako zisitokee kupitia kwenye matokeo yako ambayo unayafanya, kazi ambazo unazifanya, asili ya nguvu zako zisitokee. Yani asijue, usijue ama usifahamu undani wa nguvu zako kabisa. Anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba hautambui ile neema uliyoibeba kupitia mlango huu ambao nimefundisha kwamba kubaki na baadhi ya vitu ama kutoka kabisa. Kubaki na baadhi ya vitu. Hapa tumejifundisha Petro hakutoka kabisa. Musa hakutoka, alitoa baadhi ya vitu. Petro naye Petro alitoka, hakutoka. Ndio baadaye akatoka baada ya kumsikiza Yesu. Sasa unamwona huyu mwanamke alitoka, lakini alibakiza baadhi ya vitu ambavyo vikasababisha utasa. Sasa nataka nikwambie hivi, utendaji wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo anatenda kazi zake, ili alete ufufuo ndani yako, ni lazima akute kila mbegu iliyomo ndani yako inayohusiana na matendo ya mwili iwe imekufa. Roho Mtakatifu anapotaka kufanya kazi yake anahitaji uhuru mkubwa, kwa sababu pia kuna hatari kama atazalisha vitu vyake ndani yako alafu mbegu ya dunia haijafa. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi wa Efeso 3 sura 10 mstari wa 13.
13 nasema, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lako Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu,
Kufanya imara kwa nguvu
kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kwa kazi ya rohoni katika utu wa ndani.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani,
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani,
mkiwa na shina na msingi katika upendo,
mkiwa na shina na msingi katika upendo,
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amina.
Roho Mtakatifu ndiye aliyebeba uwezo wa kufufua karama ambayo adui ameizika kwa njia ya dhambi, na ili apate nafasi ya kufufua hiyo karama ama uwezo wako ama ukae katika nafasi yako, lazima wewe utoe nafasi kwa njia ya kuachana na dhambi. Anasema yeye ndiye awezaye kufanya mambo makubwa ambayo adui ameua. Yeye ndiye awezaye kufufua nguvu zako ama uwezo wako uliozuiliwa ndani. Sasa unapompa nafasi Roho Mtakatifu, yeye lazima atafufua vitu vyenye nguvu na kuvitokeza katika maisha yako. Ndipo sasa tunaona ya kwamba hata Petro mambo yake yalikuwa yamekufa, lakini pale tu alipompa nafasi Roho wa Mungu akafufua kila kitu kilichokuwa kimekufa, kilichokuwa kiwezi kuendelea katika maisha yake, kikaanza kuendelea kwa nguvu sana. Lakini pia vitu alivyokuwa anavifanya Petro vikawa vizuiliwi. Vilikuwa vizuiliwi kwa sababu gani? Adui ukitaka asiweze kuzuia maisha yako, asiweze kuzuia baraka zako, lazima usishiriki kufanya dhambi. Unapotoka kwenye dhambi ndogo ndogo, ndio unakuwa na nguvu kubwa ya kulinda baraka zako, kulinda vitu vyako. Vitu vyako ili viendelee vizuri, vinahitaji nguvu ya kuendelea kuacha dhambi, ndio vitu vitalindwa. Lakini kama unarudi kwenye uovu mara moja moja, ni hatari, kwa sababu hata vile ulivyo navyo vitafanyaje? Vitaharibika. Jambo la mwisho, tunaposema ya kwamba tunahitaji nguvu mpya, kuna mambo mawili. Kabla hatujaipokea nguvu, lazima sisi tuwe na nguvu ya kuacha dhambi. Amen. Lazima sisi tuwe na nguvu ya kutoka wapi? Kwenye uovu. Tunapoacha dhambi kwenye viungo vyetu vyote, tunakaribisha uwezo wa Mungu katika vile viungo.
Wapendwa, kuzimu kuna sheria moja. Kile kiungo kinachofanya dhambi ndicho watakachokitesa zaidi. Kile kiungo. Hamjasoma lile andiko, anasema yule mama wa makahaba atatupwa kitandani ili azini na wanaume wa kila namna. Maanake hiyo ndo adhabu atakayopewa. Dhambi unayoifanya au ule uovu unaofanyika duniani, kile kiungo kile, ndio maana amekwambia ukikate, ukiondoe. Amen. Sasa tukiacha, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukifufua baada ya kufanya mabaya, kikafanya kazi ya Mungu. Baada ya kumzalia shetani, kikamzalia matunda nani? Mungu. Yesu anasema mtu asipokaa ndani yangu huyo hawezi kuzaa, bali akikaa ndani yangu huyo huzaa sana. Tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu ili tuweze kuzaa sana. Amen. Tumeelewa somo? Naomba tuingie kwenye kuabudu